Yeah, mimi ninakuona wewe ma, wao wanaona gele na ndo maana wanakesha wakisema ma, kwa kuwa hawapendi tukipendana na sisi tupendane kwa sababu tunaendana. Wanaosema sina love si wasikize, love ninayo mimi, wacha pupa jitulize. Nina moyo safi sina doa baby mama, ya nini kwenye giza mimi nitakupa hata mchana. Mimi na wewe yani wewe na mimi, nikiwa nyanda za juu wewe chini kusini. Naona mwanga mwanzoni ilikuwa giza, umefanya niache huni na sasa nampenda Jesus. Hey, yo tena na tena, au sio bana? John MP MC Shujaa, au sio bana? Usiache kuitazama J19 TV, au sio bana? Subscribe, yeah, share na wana, habari zifike mbali, au sio bana? Yeah, hivyo.
Takwimu.
Nadhani ilianzia hapa hapa kwa sababu Domtown ndo nyumbani. Ilianzia hapa hapa kwa maana ni sehemu ambapo nimeanzia kufanyia kazi pia, lakini kipaji kama kipo huwa kipo, yani hakina time hakina nini, wakati ukifika, yeah, kwa unajikuta sometimes umeingia kwenye mziki, yani huwezi kusema leo ndo nimeingia rasmi kwenye mziki, lakini ni muda mrefu nashukuru hivyo, nakutana na watu wanasupport harakati nini hivyo kwa
Nani aliyekuambia kwamba una kipaji au mwenyewe uligundua?
nadhani hakuniambia mtu kwamba nina kipaji, ila nilikuwa najua kwa sababu mimi napenda tu mziki, yani toka nikiwa mdogo kabisa, yani mimi napenda mziki tu hivyo na sijawahi kusikiza mziki nikachoka. Kwa hiyo naamini unajua ili upende kitu inategemea yani kwamba kinakuwa kipo ndani yako tayari. Yani mziki huwezi kuambia tu mtu penda mziki fanya mziki, haiko hivyo. Kwa hiyo ulikuwa ndani yangu nahisi ndio maana pia haukunisumbua kufanya. Ulipofika wakati tu nikaona da, kwa sababu nimeanza kuimba imba nikiwa mdogo nini, lakini unajua tunaishi katika mitaa ambayo yani mtu unaweza kawa na kipaji lakini watu hawaoni, yani kama una kipaji. Kwa hiyo lazima ushtuke mwenyewe, utafute watu ambao mna mawazo mamoja, mnaweza kufanya kitu kimoja hivyo, kutafuta watu tofauti ambao umekuwa nao sehemu tofauti hivyo. Kwa hiyo ulipofika wakati tu nikakutana na watu, yeah, harakati zikaanza hivyo.
Tunakwambie sasa, studio ya kwanza ambayo unaingia studio mzee, studio ipi ya kwanza, na tuambie mapokezi ya producer na mambo kama hayo ilikuwa vipi yani?
Studio na kwanza nakumbuka nilikutana na ndugu yangu sana ambaye nipo naye kila siku daily, au sio bana? Kibi Flow, au sio bana, BM Touches, na ndo producer ambaye amefanya ngoma yangu ya kwanza kabisa. Kumbuka hiyo ngoma nilifanya kama 2013 hivi. Yeah, na kipindi nimeenda kukutana naye studio, mimi nilienda tayari najua kuchana, nilienda niko full package, yani nachana kinoma, afu sina ngoma hata moja, au sio bana?
Hivi unakumbuka mtonyo ulitoa shilingi ngapi kwa mshikaji?
Nadhani ile sehemu ambayo mimi nilikuwa nilienda kufanya hiyo track, walikuwa wametoa kama offer. Yani walikuwa ni kituo kilikuwa ni kituo cha redio kimetoa ofa kwa wasanii wakali lakini ambao hawawezi kufanya, hawana uwezo wa kutoa track. Hasa madini nilionayo nikaamini kabisa nikifika pale kwenye kile kituo cha redio, yani nitatisha, halafu itakuwa easy mimi kupenya. Basi kweli nimefika pale, da, kwanza hata ma presenter wenyewe kunicheki wakaona da, huyu mchizi mbona kama star hivi, kwa sababu nilifika na chana sana, alafu akajua labda nina ngoma kibao sijawahi kurekodi yani.
Hatari.
Kuingia studio ni da kuchana, da, ndugu yangu akasema mimi ndo nawatakaga watu kama hawa, nikasema yes. Kwa hiyo ikawa tumepenya kihivyo ndugu yangu, ilikuwa hizo, hata sikumbuki nilitoa gharama gani, lakini kama hata ni gharama labda ni kidogo sana.
Na mpaka kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi una ngoma ngapi labda tuweze kwa haraka haraka labda?
Kwa haraka haraka ise zinaweza zikafika 20 hivi na kuendelea na kuzidi hizo 20 ambazo tayari labda nimeshaziachia na zimewafikia watu. Yeah, lakini nahisi ni nyingi zaidi yao. Ila sina takwimu rasmi kwamba zimekuwa ni ngapi kwa sababu tunafanya mziki kila siku.
Na tukizungumzia John MP, ina maana gani?
Yeah.
Maana imekuwa kama watu wanajiuliza hivi, jamaa ilikuwaje mpaka ukajiita hivi?
Kwenye harakati za mziki kuna mambo mengi yanatokea, lakini hizi ni AKA kwa sababu nakumbuka kipindi wakati naanza mziki nilikuwa natumia jina jingine, au sio bana? Sasa nikoga
Ulikuwa unatumia jina gani?
enzi hizo bana, nilikuwa naitwa John Mtambo, au sio bana? Sasa unajua kipindi kile nafanya ule mziki sikuwa naona kama naenda nakuwa. Hasa kwa kipindi ambacho nafanya. Hasa baadaye kucheki kwenye game pia kukawa kuna mtu anaitwa Jose Mtambo. Nikajua hii itakuja kwenda mjini kule afu itakuja kunipa shida, au sio bana? Sasa tukawa tunafanya saifa na machizi, nakumbuka tukawa tunafanya saifa na washikaji kadhaa hivi. Sasa nipo katika wakati wa kubadilisha jina, Alafu sasa unajua cypher ni aina ya ngoma ambazo unajigamba. Kwa hiyo kuna mstari niliutaja nikajikuta sasa limekuja kutokea hilo John MP. Sasa nikaona tu kwenye cypher pale imeanza hilo jina limebaki, nikaona fresh, acha libaki pia kwa sababu sio baya. Yeah, tunatafuta AKA pia na haikatazwi kubadilisha jina.
Na ukizungumzia unasema kitambo sana ngoma umeanza kwa hapa Dodoma.
Hivyo. Yeah.
Ukizungumzia kipindi kile na sasa hivi unaionaje sasa mziki wa Dodoma unaenda vipi? Au tofauti wa kipindi kile na sasa hivi?
Sema sasa hivi mambo yamegeuka kidogo. Unajua kipindi kile au muda ule sisi tunaanza kuingia kwenye game tayari Domtown kulikuwa kuna watu ambao wanafanya sana, yani wanatisha sana. Kwa maana sisi tulikuja kama kizazi tena fulani hivi cha pili, au sio bana? Alafu kulikuwa kuna harakati, yani kulikuwa kuna macrew mengi, kulikuwa kuna wasanii wengi, alafu kulikuwa kuna ushindani, alafu watu walikuwa wanatoa ngoma nyingi na ngoma zilikuwa kali, au sio bana? Sasa hivi pia watu wanafanya hizo mambo, lakini kuna vitu vimepungua. Yani sasa hivi hata macrew haya makundi hamna. Sasa hivi kila mtu anafanya harakati zake kimpango wake, anaamini yeye atatoboa kimpango wake. Kwa ndo hapo. Lakini zamani kulikuwa ni kuna ukanda, yani kwa sababu kulikuwa kuna Bidia Dila, walikuwa na wasanii wao, kulikuwa kuna makundi ya muziki tofauti, ukienda maili mbili, ukienda Mkungu, ukienda Area A, ukija sio wapi, yani kulikuwa kuna watu kibao na kulikuwa kuna hizi nini, hizi bato hizi zilikuwa tunakutana kutana hivyo. Lakini sasa hivi mambo yameenda yameharibika. Kwa sasa hivi watu unaona wanafanya kwa aina ya kwamba mtu anafanya tu muziki labda upeleke da, anafanya muziki au pushi, lakini watu bado wanaendelea kufanya na wanafanya fresh pia hivyo kwa, lakini kuna vitu tu fulani vimepungua pungua. Mwenyewe kuna watu kibao nimepotezana nao, yani kicheki anakuambia da, yeah.
Ya kumbuke moja ya bato ambayo utakuja kusahau kipindi hicho, tuambie ilikuwa bato gani hiyo mzee?
Bato zilikuwa nyingi kwa sababu kuna kituo cha redio ambacho kilikuwepo. Na hapo nazungumzia 2014 hivi mpaka kuja 15. Yeah, nishakutanaga na mwanangu Aidali. Yeah, tulichana sana. Tulikuwa tunapiga kama freestyle sana. Yani ilikuwa ni mnoma, yani nzizo alikuwa ni akija akikalisha, mimi nikija nikikalisha ilikuwa safi. Na watu wengi pia walikuwa wanafanya fanya hivyo, na hata nilikuwa nikiendaga bahati nzuri pia nilikuwa sijawahi kukalishwa yani. Au sio bana?
Wasanii wa Dodoma inasemekana mpendani kabisa, unakubaliana na hilo?
Nilikuwa na fujo. Sijui sasa kwa sababu hilo ni jambo pana na inategemea watu hawapendani kwa sekta ipi, kwa sababu
Kwenye mziki tunazungumzia.
kwenye mziki sijui hiyo, sijui wenyewe waliosema, ndio maana nikasema sijui wenyewe waliosema walikuwa na maana ipi, lakini kuhusu swala la kupendana mimi sidhani kama kuna haja ya kupendana. Sometimes hizi ni kazi na kazi zinahitaji changamoto, au sio bana? Lazima uwe muwe maasimu wengi, yani ili mupeane motisha kufanya kazi, lakini mkiwa wana, mkiwa friend hivi mambo hayawezi kwenda.
John MP ni moja ya mtu ambaye watu wanasema kitaani ni mkorofi, mshenzi, yani mkizinguana na kuzingua.
Sio kweli, sio kweli. Yani mimi sio mkorofi au sio mtu wa hivi. Yeah, napenda sana watu, napenda story nini. Mimi sio mkorofi.
Dodoma msanii ambaye sasa hivi unaona yes, mara nyingi anakuinspire na unaona jamaa anafanya vizuri, ni nani?
Sema wasanii wamekuwa wengi. Lakini kwa msanii anaye ni inspire Kidomtown hapana. Kwa msanii anaye ni inspire kile.
Hakuna mtu ambaye unamkubali yani Dodoma.
Nao kubali ni wengi. Yani watu wengi wanafanya vizuri, lakini kusema ni huyu ndio the best hapana. Yani wapo wengi wanafanya vizuri, kwa hata kama nitasema labda niwataje ni wengi, na nisikiza kweli ngoma zao ni wengi wanafanya vizuri, lakini sina yule mmoja kwamba kusema eti yani huyu ndo anakalisha wote, hapana.
Umekuja sasa hivi unafanya cover, ni style ambayo umeamua kuja nayo sasa hivi au utakuja kubadilika na zile ngoma zako za kawaida? Tunaona kuja na style nyingine kabisa kuweza kufanya cover za wasanii mbalimbali.
Kwa sababu unajua siku hizi muziki tuna share. Unajua kuna kitu watu ambao unapofanya cover kwanza inakuwa ina faida. Alafu tuseme mimi za kwangu sio cover, mimi za kwangu ni remix, kwa sababu cover ni kurudia wimbo jinsi ulivyo wa msanii aliyofanya, au sio bana? Lakini kama mimi nimefanya Gere ya Diamond beat and chorus tu, lakini mimi nimeandika verses nyingine, nimeonyesha uwezo mwingine, nimefanya ngoma ya Belle 9 umefana naye. Nimebadilisha idea pia ya Belle 9 kwa sababu alichokuwa nakiimba yeye, mimi nimekuja kukigeuza zaidi ya. Kwa hiyo mimi nafanya remix, sio cover. Cover ni kurudia ngoma jinsi zilivyo, au sio bana?
Kuna siku watu wategemee kwamba utakuja kubadilika na style ya uimbaji wako labda.
Sema Sidhani kama nitabadilika, lakini pia kubadilika sio mbaya. Kikubwa huu muziki tumepewa vipaji ili tushare na watu, au sio bana, tuburudishe watu, tutoe elimu, au sio bana. Kwa hiyo ikitokea tumebadilika pia sio kesi, kwa sababu muziki, hamna muziki mmoja duniani, muziki ni muziki. Yeah, kwa unaweza kufanya lolote, na ukiwa msanii pia, msanii mzuri anatakiwa afanye kitu chochote kile na wakati wowote, saa yoyote. Yeah. Na,
Ya moja ya kitu ambacho kinazungumzwa, baadhi ya wasanii Dodoma inasemekana wanatumia sana uchawi.
yeah. Wanaloga.
Umeshaisikia au unakubaliana na au unaamini lipo?
Unapozungumzia uchawi bana, hizo ni imani za watu. Kwa kama wapo wanaotumia uchawi fresh, lakini sisi tunapiga kazi, hatutumii uchawi, tunaamini uwezo, au sio bana? Tumepewa vipaji tuvitumie. Kikubwa ni kutafuta channel na kutafuta watu sahihi ambapo wanaweza kukufikisha sehemu ambayo unaweza kufika. Ukisema uchawi ina maana huwezi kwenda studio, utakaa ndani tu afu itokee ngome jipushi yenyewe, au sio bana?
Na
Lakini kama unaenda studio, yeah, ni kutafuta tu watu sahihi na ngoma ziende. Haya mambo mengine fresh, lakini pia ni imani za watu, hatuwezi kuingilia sana.
story ni kwamba mnaonekana, story kwamba inaonekana kwamba ma video queens ambao mnakuwa nao kwenye video lazima mtoke nao, inakuwaje hapo?
Yeah. Inategemea.
Lakini ipo hiyo.
Sina uhakika kwa sababu mimi video zangu bana, mimi ni magari mabovu. Labda sasa hivi sijui, ngoja video ambazo zitakuja, lakini video zangu mimi bana ni hip hop. Nilikuwa fanya video street, sijai kufanya video nikawa na video queen ndani. Na hicho ndio kitu watu walikuwa wanauliza sana, kwa nini uweke hao mabinti humu ndani? Lakini kwa sasa hivi huku tunavyokuja kuja huku, nadhani watahusika, ila na sio pia ni tabia ya mtu na mapenzi ya mtu, au sio bana? Kwa sababu mapenzi bana yanaanza sehemu yoyote. Anaweza kawa video queen akashangaa umemweka ndani akawa mama watoto, maisha yakaenda. Kwa hiyo haijalishi, mapenzi ni kokote, sehemu yoyote. Kama nyinyi mnakutana kwenye basi, mnakutana sijui kwenye ndege, sisi tunakutana studio, tunakutana location, maisha yanaenda, kwa sababu ndio sehemu ambazo tupo. Tukikutana club pia, tukikutana bar fresh, mapenzi ni kokote bana. Kwa hiyo
Dodoma, katika hii Dodoma mtaa gani ambao huwezi kuishi kabisa?
mtaa ambao siwezi kuishi Dodoma. Mtaa ambao siwezi kuishi Dodoma. Bana, swali gumu sana hilo. Swali gumu sana. Mtaa ambao siwezi kuishi Dodoma.
Kwa tukiachana na hiyo, twende moja kwa moja sasa hivi tupo katika janga la corona.
Yeah. Yeah.
Kwa namna moja au nyingine kama msanii limekuathiri vipi?
Tukianza kwanza kuzungumzia upande wangu mimi pia hili janga ni la dunia. Mambo mengi yamesimama, dunia imesimama, yani sio kwamba mimi tu, lakini hili jambo limeathiri sehemu nyingi, kwa sababu pia mimi ni msanii, nahitaji kukutana na watu sometime, nahitaji kwenda studio, jam zimepunguzwa sasa hivi, au sio bana? Interview pia tunatoa ngoma tu sasa hivi, interview da ni kipengele, umeona? Kwa hiyo kama msanii sipati interview inakuwa ni shida, sipati maonyesho, sipati nini, inakuwa ni tabu pia. Kwa hiyo imeniathiri kama msanii pia kama mwananchi wa kawaida tunaishi humu sasa hivi, tumeambiwa tukae sehemu, tukae tutulie, na unajua maisha sasa hivi ukitulia mambo yanakuwa hayaendi. Kwa hiyo kila idara nadhani inatuasili watu wengi pia, mimi pia nikiwa ni mmoja wapo, lakini mwisho wa siku tuwasikilize wataalamu wa afya wanavyosema, pia tuombe na Mwenyezi Mungu pia.
Watu wategemee nini sasa hivi na upo katika project gani labda?
Project zipo nyingi, yani na ngoma nyingi, hata sijui inakuwaje, lakini kama kawaida tunaendelea kutoa ma remix, wazee wa remix, au sio bana? Na watu tunashukuru wanapenda ngoma zinaenda, au sio? Tuna project kubwa official kali, au sio? Pia magoma kama hivyo yanakuja, ma remix mengine atakuja mengi, yani hatuachi kufanya remix kwa sababu wenyewe wanatoa beat wa share na watu, na sisi tunatoa verse to share na watu. Mwisho wa siku tunatengeneza muziki mzuri, harakati ziweze kufika mbali, au sio bana?
Na mashabiki unawaambiaje sasa mashabiki zako?
Hivi. Sasa mashabiki ndio pointi ya msingi bana. John MP MC Shujaa. Pita kwenye YouTube yangu hapo afu subscribe John MP MC Shujaa, follow Instagram, Facebook John MP MC Shujaa. Huko kuna ngoma kibao na kila wiki huwa mimi naeka ngoma, kwa wapite huko ambao hawajasubscribe wa subscribe, kuna ngoma yote huko, Gele umefana naye, sijui Pambano, Uwezo, Jitulize, Sikupendi, ngoma kibao zipo huko. Kwa hiyo pita hapo, like, subscribe, acha comment yako hapo, sio maoni pia na ushauri, sababu unaweza usinione sehemu yoyote, lakini ukiweka comment hapo utakuwa umenijenga pia. Hivi.